Wafanya biashara katika kaunti ya Isiolo hii leo wamejitokeza na kuiomba serikali kuweka wazi ripoti kuhusu chembechembe za DNA ambazo ni za mabaki ya viungo vya mwili unaodaiwa kuwa wa mwanabiashara aliyepotea George Gitonga.
Hamjambo, kwa majina mimi naitwa Salat Tadicha, mwanaharakati. We call upon the government pathologist and relevant authorities to urgently release the DNA result relating to the tragic disappearance and maybe death of Gitonga, whose remains were reportedly discovered only bones and clothes. The prolonged delay in communicating DNA findings has caused immense pain and uncertainty to the family, friends, and those seeking the truth. Timely release of the result is essential to confirm identity of the remains, provide closure to the grieving family, and uphold public confidence in the investigation process. We respectfully urge the authorities to act in transparency, accountability, and compassion, making DNA results public as soon as possible, while continuing to pursue thorough investigations into the circumstances surrounding George Gitonga's death. Every family deserves answers. Every victim deserves justice. We stand in solidarity with Gitonga's family, loved ones, and call upon the government to ensure truth and justice prevail.
Mimi ndio ule ule Kihara wa hii soko, na mimi ndio rafiki wa Gitonga wa karibu sana. Na sasa ni karibu mwezi 2 na masiku kadhaa tujapata kujua maneno ya Gitonga, na hii maneno si mzuri, natumiza roho. Tumeshindwa kufanya kazi hii soko, tunaumia sana sababu tunashindwa ni nini inaendelea. Sisi tumeenda kwa DCI kuuliza hii maneno ya Gitonga kila mara, wanatuambia tukiweza hata tufate Nairobi. Hata Nairobi nimeenda mara 2 na inakuwa ngumu huko, tunaambiwa tu, yani kitu yote mkitaka kujua labda DCI wenye walileta hiyo samples ndio watapewa report. Tukirudi hapa wanatuambia wao hawana uwezo. Sasa uwezo iko kwa nani? Ukikuja pande ingine familia, sisi marafiki tunaumia, tunashindwa kukaa. Wewe utakaaje hujui mtu hata hivi tuliokota kama ni yeye ama sio yeye? Sisi tunataka kuendelea na maisha yetu, na serikali kama mwezi kutusaidia, mtuambie mnataka nini basi.
Naitwa Esther Kiruja, mimi ni chairlady wa Balasa Park na ni treasurer wa soko Isiolo soko. Kitu ile inatuchangaza sisi tukiwa na biashara wa Isiolo, sisi tunakuanga kitu moja, na mmoja yetu akiondoka ni kama sisi yote tumefungukiwa. Gitonga alipotea ni kama vile kuku inapoteanga ikakosa mwelekeo. Sasa sisi tunaona hivyo sababu miezi 2 karibu na nusu mtu akiwa amepotea na tukaletewa manguo, sababu ni kuletwa ile ililetwa na mpupa sawa, sambo ikaambiwa ipelekwe Nairobi, ikapelekwa. Mpaka wa leo hatujaletewa risoti. Mpaka wa leo familia ya Gitonga wanalia. Sisi wenyewe kwanza, mimi nikifika hapa naangalia Gitonga namuona, na tukionyeshwa hiyo sambo na tujue ni yeye, tumuzike, roho zetu zitatulia.
Siku ya leo niko na hofu kubwa sana sababu ya kupotea kwa ndugu yangu, walimchukua na wakamua. Na shida ambayo tuko nayo saa hizi, tumetembea kila ofisi katika Isiolo County, lakini hakuna msaada yote tumepata mahali hapa. Inaonekana ya kwamba mnyonge katika hii Kenya hana haki, na kama una influence na kama una pesa, ukiwa mwananchi wa chini, hakuna msaada yote unaweza pata katika ofisi za serikali, kwa sababu tumeenda mahali pale Nairobi mara kama mbili, tunaambiwa kwamba ukitaka kuuliza swali yote usituulize swali, enda ulize kwa DCI. Tukienda kwa DCI mahali pale tunaongeleshwa vile watu wanataka mahali pale, wanatuambia nyinyi endeni, sisi tulimaliza kazi yetu, sasa ile kazi ambayo imebaki ni ya wapi? Ni ya huko. Sasa tunauliza haki yetu iko pande gani? Kwa sababu tunapotelea katikati.
Wameishtumu serikali kwa kuzembea kuhakikisha wamepata ripoti hiyo.
Juu sisi tunataka kujua hii kitu ya utumishi ilitoka na siku 3 ya utumishi girls, ile wanafunzi walichomwa. Yetu inakaa tu.
Yetu inakaa hiyo siku zote. Kwa nini mnatudharau? Kwa nini mnatudharau? Sisi tunataka kujua ni nini shida inaendelea. Kama kuna kitu zaidi ya venye tunafikiria serikali inaweza tufanyia sisi, basi mtupatie hiyo mfupa yetu, basi tuende tujifanyie private. Tujifanyie private, tumechoka. Tumechoka sisi, tumechoka, hatuwezi omba tena, sababu hii ni haki yetu. Nyinyi tunakatwa taksi zetu, ndio nyinyi mshike hiyo maofisi mfanye zile vitu zinafaa. Kama ni askari wenyu amekaa hiyo siku yote, ama mkubwa wako wewe Murkomen, sababu hata nimekutumia mpaka message kwa WhatsApp yako, hakuna kitu unajibu Murkomen. Sisi tunashindwa tufanye nini sasa? Mtupee mambo ya Gitonga ama mtupatie vitu zake sisi tujishughulikie, sababu ni kama mnashindwa
Hata msasi yake leo itatulia. Ndio tunauliza hii serikali yetu ya Kenya, kwani mwananchi wa kawaida hana haki kwa hii Kenya? Ama iko mahali ingine? Kama sisi hatushughulikiwi na serikali, tuende mahali ingine tushughulikiwe. Sisi ni masikini, hatutaweza kufuatilia. Ama kama niongo wanataka watuambie tutachangisha na kitabu tupate pesa ndio tupate justice ya Gitonga.
kabisa.
Tafadhalini serikali tunawasihi, tafadhali mutulete hiyo sample tujue, na kama sio hiyo muingie mahali popote mutuletee Gitonga wetu, tunamuhitaji, familia yake inamuhitaji.
Mimi kwa majina naitwa David Mutembei. Mimi ndiye nilikuwa chairman wa Gitonga, na Gitonga alikuwa memba wangu mzuri sana, hakuwa na shinda na mtu yoyote, alikuwa ni mtu mpenda amani na mtu mtiifu. Na mimi kama kiongozi kupoteza memba ni uchungu sana. So tafadhali nauliza serikali mtupatie hizo resort tuweze kuwa na amani. Juu wananchi wangu hapa kila siku wanauliza hii mambo ilienda namna gani, mbona tumenyamaziwa namna hii, kwa nini hizi resort hazitoki kulingana na vile zimekuwa, kwa sababu saa hizi zimekaa almost 2 months na and a half na bado hatujapata suluhisho lolote.
Wamelalamikia ukosefu wa usalama katika kaunti ya Isiolo wakisema wanaishi kwa hofu.
Sisi kusema ukweli, kutoka Gitonga apotee, maisha yetu jakuwa salama, sababu sio Gitonga, hata kuna kijana mwingine hapa Kasarani alichukuliwa na akauliwa ndani ya nyumba. Leo kuna bado mzee mwingine ameuliwa Pullman. Usalama Isiolo imekuwa mbaya, na hata sisi venye tunaona, yani inakuwa sasa hakuna watu wanatujali, yani they don't care about us. Hakuna kitu wanafanya kutuhusu sisi, yani sielewi kabisa. Kwanza upande ya security Isiolo iko chini sisi, na hata bado hata hiyo manguo na hiyo mifupa DCI si wao walipata, sisi kama raia ndo tulitafuta tukapata. Wao walishindwa, walikuwa wanakaa kwa ofisi, sisi ndio tulipata. Sasa hata DNA wanataka tujifanyie, si watupatie basi, tutafute namna ile tunaweza jifanyia, sababu hakuna kitu inaendelea mzuri na tunakasirika. Na juzi hata tulimwambia raia wako na hamaki wanasikia vibaya, wakasema mkitaka hata mfunge barabara. Hii barabara tutafunga, si vitisho, tutafunga hii barabara. Ile hiyo kiti anakalia, hiyo kompyuta anatumia, hiyo wifi amelipiwa ni taksi yetu, na hiyo mshahara anakula ni taksi yetu. Ni haki yetu sisi kuhudumiwa. Na tumuombi, hiyo ni kazi yake, na kama anashindwa aondoke, tupewe mtu mwingine. Hata sisi wenyewe tunaweza jifanyia.
Sababu Isiolo saa hii mahali imefika, unauliza leo, jana ni Gitonga, leo inaweza kuwa ni mimi. Vijana wetu wa pikipiki wanaenda usiku, mtu anaenda kujitafutia ili apate chakula, wasikuwe waizi. Lakini waizi Isiolo hii waharibu kidogo kidogo wanafuatiliwa, lakini wauaji hawafuatiliwi. Tafadhali gavana wetu akiwa mahali yako Nairobi, wabunge wote tafadhali sikieni kilio ya watu ya Isiolo, sababu sisi ndio tuliwapigia kura.